He, shida nyingi sana, magonjwa yamenikumba. Hivi nifanye nini? Ila nasikia kuna mganga anaponya, ngoja nimwendee. Odi odi mganga.
Karibu karibu mwanangu, unataka nikusaidie nini?
Mganga, nasikia wewe unaponya magonjwa yote, naomba unisaidie. Yaani nimezunguka huku na huku sijapona.
Hapa umefikaga mwanangu, maana wamekujaga wagonjwa kutoka Marekani nikawaponyaga kwa dawa zangu. Hivyo kaga vizuri nikutengenezeage madawa. Ah. Unajisikiaje?
Sijisikii kitu chochote mganga.
He, shu wewe nango, umekoseaga masharti wewe. Sasa nakwambia hivi, nenda ukalete mkia wa punda na ngozi ya kenge. Hapo utakuwaga umepona magonjwa yako.
Nikikumbuka mimi niliteseka sana, nilihangaika mimi. Nikikumbuka mimi niliteseka sana, nilihangaika mimi. Nilikwenda kwa waganga wa kienyeji, nilitupa pesa nyingi kwa waganga kienyeji. Nilikwenda kwa waganga wa kienyeji, nilitupa pesa nyingi kwa waganga kienyeji. Mimi kwa waganga kienyeji, mimi kwa waganga kienyeji, mimi. Baba yangu, haleluya. Dada yangu, haleluya. Kaka yangu, haleluya. Baba yangu, dada yangu. We mganga, haikosi ni muongo, mbona bado sijapona?
Nimekwambiaga kalete mkia wa punda na ngozi ya kenge, hapo utaponaga magonjwa yako.
Maisha yangu mimi yalikuwa ya shida sana, maisha yangu
Bwana, nimesikia mama yangu na shida, una tabu nyingi zimekuandama, magonjwa mengi ya kuishi, lakini leo nakuhakikishia kwamba utakapomwamini Bwana Yesu atakuponya yote yanayokusumbua. Inachokubidi umwamini ili ahusike katika maisha yako. Ewe mganga, siku zote umekuwa mdanganyifu, ukiwadanganya watu ukisema kwako kuna uzima, unaponya hata na ukimwi, lakini huo ni uongo ambao uko moyoni mwako. Inakubidi wewe leo umwamini Bwana Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mnasemaje ndugu zangu?
Mimi niko tayari.
Pigeni magoti niwaombee. Sema: Mungu Baba,
Mungu Baba,
naja mbele zako,
naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike
mimi mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima.
Kitabu cha uzima.
Naomba unipokee.
Naomba unipokee.
Amen. Tuombe. Ninakushukuru Baba wa mbingu na nchi kwa watu hawa ambao Mungu amewakili mahali hapa. Ndipo nakwenda sasa kuapisha na kuvunja roho ya magonjwa ndani ya mama huyu, ikamtoka katika jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu, ninaseta kuzimu roho ya uganga wa kienyeji ndani ya mzee huyu, ikamtoke katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu, mnajisikiaje?
Kwa kweli mimi nilikuwa kama nimebeba mawe, sasa nimeponaga.
Na wewe mama unajisikiaje?
Yaani uzima